Gani mpenzi mtazamaji wa Michael Media, kipindi hewani sasa ni Sport Waves ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 5 hadi saa 6 kamili. Mada yetu kubwa au jambo ambalo limetuleta hapa ni kuelekea kurejea kwa ligi kuu ya NBC Premier League ambayo imeweza kukaa takriban mwezi mmoja na hata wiki 2, lakini sasa weekend hii Simba na Yanga watarejea uwanjani, kila mmoja akiwa katika eneo lake kuzitafuta pointi tatu. Simba watakuwa kule Ali Hassan Mwinyi Tabora dhidi ya Tabora United, lakini Dar es Salaam Young Africans watakuwepo katika uwanja wa KMC wakiwakaribisha Kagera Sugar. Nipo hapa na wachambuzi wangu mahiri kabisa wa masuala ya kabumbu, tuweze kuangazia kwa kina kurejelea kwa NBC Premier League, lakini mechi ambazo zitaweza kuchezwa wiki. Na sasa tuangazie mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba Sport Club, mchezo huu ambao utachezwa dimba la Ali Hassan Mwinyi pale jijini Tabora. Mechi hii imekuwa na msisimko mkubwa kuanzia kwa wasemaji wa klabu, lakini kwa wachezaji wenyewe, na jambo ambalo linafanya mechi hii iweze kuleta attention kubwa kwa watu ni kwamba Tabora United amemfunga Azam Sport Club, lakini pia amemfunga Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Tabora wanatamani sana waweze kumfunga Simba ili waweke rekodi ya kuzifunga timu zote kubwa hapa nchini Tanzania. Mchambuzi wangu Eliasi, je, wewe una maono gani kuelekea mechi hii ambayo imekuwa kila chombo cha habari kinaizungumzia mechi hii?
Yeah, asante sana kwa nafasi hii. Game ya Tabora United against Simba Sports ni game ambayo ni ngumu sana na imetawaliwa na vioja vingi ambavyo vipo nje ya uwanja. Kwanza kupitia kwa msemaji wa Tabora United Christina Mwagala ametamba sana kwamba ataenda kuendeleza ubabe wa kuzifunga team giant za mpira wa Tanzania. Lakini pia Ahmed Ali ametoa tahadhari ya kwamba Tabora United wasiingie kichwa kichwa, japokuwa kuna mzigo mkubwa ulioandaliwa, lakini hakika timu ya Simba Sports itakwenda kupata ushindi. Kwa hiyo ni game ambayo ina tension na imevuta taswira ya mpira wa Tanzania na hisia nyingi kwa mashabiki wa Simba Sports. Na mashabiki wengine wanatamani kuona je, Tabora United ataendeleza undavu wa kuzifunga timu kubwa za Tanzania, lakini na wengine pia je, Simba ataendelea na unbeaten yake kwa game zake zote ambazo hajapoteza. Kwa hiyo ni game ambayo ni ngumu sana na tunaenda kuichambua kama ifuatavyo. Game hiyo ni 50-50 kwa timu zote, lakini Tabora United anaingia kama underdog kwenye mchezo husika kutokana na vitu kadha wa kadha. Kwa mfano kuna quality of player. Mfano ukijaribu kuangalia timu ya Simba Sports na wachezaji ambao ni quality ukikompare na timu ya Tabora United. Kwa hiyo pia ni moja ya factor ambayo itakwenda kutenganisha mchezo.